Kuna hospitali moja kubwa tu mjini, si hapa Tanzania.
Sasa Daruki.
Si hapa Tanzania. Vipi? Ulizo utakiuliza.
Hapana.
Sasa katika hospitali bwana, kulikuwa kuna kitanda kimoja ambacho wagonjwa walikuwa wanafariki sana. Alafu ilikuwa ni muda ule ule. Yaani kuna muda ikifika saa 1 asubuhi kila siku, yani bila kujali anaumwa nini, mgonjwa anakata moto.
Mm.
Jambo likawa ni
Sikuamini wewe.
Ni sadaruki kwa Kiswahili.
unaona sawa.
Ah, sawa eh.
Sasa kidogo watu wakaingia hofu, unajua maana ilikuwa ni kitendawili yani madaktari bingwa hospitali hiyo, kundi la madaktari wakaamua kufanya uchunguzi kwamba kuna siri gani kwenye hiki chumba, kwa sababu huyu mtoa roho kwa nini anakuja muda ule ule, yani asubuhi tu, na watu wakilala kwenye kitanda hiki wanakufa. Umeona bwana? Basi watu wakawa wanashika vitabu vile vitakatifu, naambiwa watu wakawa wanaomba, wanakemea mapepo linaloua lipotee.
Mm.
Unajua wale wasio na waoga kwa wanasema au tuweke kamera sio nini na nini, unajua zile.
Mm. Mm.
Sasa siku moja wakajipanga kukutana na mtoa roho direct live.
Mm. Mm. Mtaro nani liko?
Sikiliza sasa, ndo wakaingia wakajificha kwenye vitanda vingine, wakawa wanasubiria.
Mm.
Ikafika saa 1 kamili ile asubuhi, mlango ukafunguliwa kimya kimya, unajua ile mlango ukafunguliwa, kila mtu roho mkononi kuona kile kinachotokea.
Mm. Mm.
Akaingia Salome. Salome alikuwa ni mfanya usafi chumba ambaye kila siku anaanza kazi yake saa 1 kamili. Kwa hiyo kitu ambacho alikuwa anafanya Salome, alikuwa akifika pale anachomoa kile chombo cha umeme kilichokuwa kinasaidia maisha ya wagonjwa, anaweka simu yake kuchaji kila siku.
Mm. Ah, au basi.
Hapana kwa kweli.
Sasa yani
Hapana kwa kweli.
Ah, ah.
kama ndio wewe umekutana na Salome ungefanya nini?
Ametupiga hapa.
Hapana. Salome, mimi roho yangu Salome.
Ah.
Yani wewe ndio umekutana na Salome sasa kama daktari.
Ah.
Salome sijui nitamfanyaje Salome. Kwa sababu sijui ataniambia nini nimuelewe.
Ah.
Ashaua watu wengi sana. Ilikuwa ni saa 1 tu akiingia kufanya usafi Salome.
Salome anachomoa beti. Nani?
Au alikuwa ajui Salome, hajaambiwa.
Salome alikuwa mshamba kiasi hicho.
Ndio sasa ndio wewe daktari sasa Salome kafanya hivyo unafanyaje?